الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الذي يحب التوابين ويحب المتطهرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض ظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo itahusiana na dhambi hatari inayofanywa kwa wingi zaidi duniani. Hakuna dhambi ambayo inayofanywa mara nyingi duniani kuliko dhambi hili. Na hii ni dhambi ambayo inafanywa na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na inafanywa kila mahali, ikiwa tunatembea, ikiwa tumekaa, tukiwa masokoni, manyumbani. Dhambi hii inafanywa mpaka ndani ya msikiti, waliyadhu billah. Na kuna baadhi ya Waislamu wanayafanya hii dhambi hata ikiwa wanahirimia ndani ya Makka. Mtu amevaa ihramu yake anatufu al-Kaaba na anaifanya hii dhambi. Hii dhambi, ndugu Muislamu, inafanywa na kila mmoja wetu, wadogo, wakubwa, wanawake kwa wanaume, matajiri kwa maskini. Na kwa wanawake ni mbaya zaidi kuliko kwa wanaume, na kwa matajiri ni mbaya zaidi kuliko kwa masakini. Hii dhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameilinganisha ni sawasawa na mtu kula nyama ya ndugu yake aliyekuwa ameshakufa. Na hii dhambi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau inachanganywa na maji ya bahari duniani itabadilisha rangi ya bahari. Hii dhambi inafanywa usiku na mchana na inafanywa kila siku. Madhambi mengine mtu anaweza kuyafanya mara moja kwa siku, mara mbili kwa wiki, mara moja kwa mwezi, lakini hili ni dhambi ambayo inafanywa kila siku. Sufyan bin Uyayna anasema ya kwamba hii dhambi ni mbaya zaidi kuliko mtu kunywa pombe wala kuzini. Na hii dhambi ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo Muislamu akiyafanya inampeleka motoni. Nayo ni dhambi ya kusengenya. Dhambi ya kusengenya, ndugu Waislamu, tunaishi katika zama za watu kusengenyana na kuaibishana, na kila mmoja kumsema mwenzie kwa vibaya na kutoa aibu yake. Leo kuna baadhi yetu sisi hapa tunaona raha sana kuongea mambo ya watu na kutaja aibu zao, na yetu wenyewe imetushinda. Kuna baadhi ya watu wanazungumza mambo ya watu kana kwamba wao ndo ambao wamekamilika sana, na yao labda ni mbaya zaidi kuliko wale ambao wanawazungumza, kuliko yale ambao wanawazungumza. Ndio Mtume Muhammad sallam anawauliza maswahaba ridwanullah alaihim, atadruna malghiba, mnajua kusengenya ni kitu gani?
Maswahaba ridwanullah alaihim wanajibu, wanasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye ambaye wanayejua. Maana yake hakuna ambaye anayejua tafsiri ya kusengenya isipokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ambaye anayepokea wahi. Mtume akawaambia maswahaba, kusengenya maana yake dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambaye leo ataisikia atakasirika, ataona vibaya, itamuudhi. Sahaba mmoja anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqul, unaonaje ikiwa haya ambayo ninayosema juu ya ndugu yangu huyu kwamba ni ukweli, anaye hii tabia mbaya anazo? Ndio hapa Mtume akawaeleza maswahaba kusengenya ni kitu gani. Mtume akawaambia, in kana fihi ma taqul faqad ightabtahu, ikiwa kweli unayezungumza anaye huyo bwana hizo tabia, basi hiyo ndo kusengenya, umemsengenya. Na ikiwa hana ulichosema wewe, faqad bahattahu, basi umemsingizia, umemsingizia maana yake. Kwa hivyo kusengenya si kwamba wewe unamsingizia mtu, la, mazungumzo ambayo unayazungumza wewe ni ya ukweli. Huyu bwana anazo hizi tabia, lakini lao atayasikia basi itamuudhi, atakasirika. Ndo ndugu Waislamu, tuchunge sana ndimi zetu hizi, itatupeleka wengi motoni. Wengi wa watu watajikuta mahali pabaya sana. Ndio Mtume Muhammad sallam anamwambia Muadh bin Jabal, thaqilatuka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasu fi an-nar ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Watu wengi watajikuta ndani ya moto wa Jahannam na watapelekwa ndani ya moto, watatiwa ndani ya moto wa Jahannam wakiwa wameshikwa kwa nyuso zao, wanatupwa ndani ya moto kwa sababu ya mavuno walovuna kutokana na ndimi zao. Ndimi. Wengi wa watu Waislamu leo tutakwenda kujuta mbele ya Mungu, kwa nini tuliyasema maneno fulani? Kwa nini ulikaa mahali fulani? Kwa nini ulisimama mahali fulani ukazungumza maneno fulani kuhusiana na fulani? Na wengi watajikuta mahali pabaya sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno moja unaweza ukayaongea wewe ikawa ni sababu ya wewe kwenda peponi, na neno moja unaweza ukayaongea ikawa ni sababu ya wewe kwenda motoni. Wewe mtu anakuja na kuambia nimemuona fulani bwana anasimama na mtu fulani au mwanamke fulani, nikamfuatilia akaingia ndani ya nyumba yake, nikaenda nikachungulia kwenye dirisha. Basi pale pale nitakana umsimamishe, mwambie nyamaza, wala sina haja ya kujua tena haya mambo yalikwenda vipi. Hii nyamaza, kumwambia mtu nyamaza, inaweza ikakuingiza wewe peponi. Na lau utayanyamazia haya ukaendelea kusikiza mpaka mwisho, utajikuta mahali pabaya sana. Ndio unaona wanazuoni wanakubaliana nini hukumu ya mtu mwenye kusikiza wakati mtu mwingine anasengenya. Wewe ambao unaisikiza hukumu yako ni nini? Wanakubaliana wanazuoni kwamba hukumu yako unaisikiza wewe, wala usemi kitu, na yule mwenye kusengenya, nyote wawili mtajikuta mahali pabaya sana. Na hii hadithi imo ndani ya Sahih Muslim. Sahaba mmoja akiitwa Maiz ibn Malik al-Aslami, huyu ni sahaba alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, tahirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nakuomba unisafishe, nimezini nje ya ndoa. Huyu alikuwa ni muhsin, maana yake alikuwa ashaoa alafu akaenda kazini. Sasa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, nisafishe mimi, nimezini nje ya ndoa. Mtume alikataa kumsikiza, akageuka akamfuata Mtume mara ya pili. Mtume akageuka, katika riwaya alimfuata Mtume mara nne.
Ndio Mtume akamuuliza, unajua unachosema wewe? Unajua matokeo yake ni nini? Wewe ni mtu wazimu au vipi? Ajununin ant? Akamwambia mimi si wazimu bwana, mimi nina akili zangu timamu. Akawauliza maswahaba, ni nini mkaangalia huyu bwana kama ana tabia za uandazimu au katika familia yake? Maswahaba akamjibu Mtume akamwambia, la, hatupati hiyo katika maisha yake huyu bwana. Je, amekunywa pombe? Sahaba mmoja akaenda akamnusa akasema la, hajalewa. Basi kwa ufupi, ndugu Muislamu, Mtume sallam alitoa amri huyu bwana apigwe mawe mpaka kufa. Ndio unaona hawawezi kupatikana watu kama maswahaba katika asili yetu ya sasa hii. Nani ambaye anaweza kufanya kitendo kimoja ambaye sahaba amewahi kuyafanya? Nani? Hakuna miongoni mwetu anaweza kufanya mambo kama haya, akajitolea bana mbele ya kadhi au hakimu, mimi nimefanya kitendo fulani, nafaa kuchukuliwa hatua, nafaa adhabu iwe juu yangu, nipigwe mawe mpaka kufa. Maswahaba wakaanza wakamchimbia shimo, akapigwa mawe huyu bwana. Kwa ufupi, ni kisa kirefu, mpaka akafa. Alipokufa Mtume Muhammad sallam akuhudhuria hiyo sehemu, lakini baadaye alikuwa amekaa katika sehemu akawasikia maswahaba wawili wanaongea, mmoja anaongea na mwenzake anamsikiza. Mmoja anasema, angalieni huyu Mungu amemsitiri, amekwenda kujifedhehesha na amekufa kifo cha mbwa, amekufa kama mbwa. Na Mtume anasikia. Mtume sallam walipotoka nje, mara wanakutana na punda ambaye imekufa, mfu ya punda, mzoga wa punda. Mtume sallam akawaita hao vijana wawili, akawaambia njooni hapa, ya fulani na fulani, njooni hapa, shukeni katika hii shimo ambaye amekufa huyu punda na muanze kumla, kuleni. Wakamwambia Rasulullah, vipi tutakula punda na nyama ya punda ni haram, kwanza imeshakufa. Mtume akawaambia, ni kwa sababu nyinyi mulikula nyama ya ndugu yenu ambaye tayari ameshakufa. Mtume hakumwambia yule ambaye alisengenya peke yake, alimuita na yule alikuwa akisikiza. Lakini Mtume akawaambia, wallahi huyu bwana Ma'iz bin Malik al-Aslami faqad taba taubatan law qusimat linnas lawasa'atuhum. Huyu Ma'iz bin Malik ametubia toba ambaye lao itagawanyishwa watu duniani itawatosha toba yake. Na sasa hivi yuko ndani ya pepo, anaogelea kwa neema nyingi peponi. Kwa hivyo wewe ambao unayesikiza, tahadhari. Ikiwa huwezi kumpa nasaha mtu anayesengenya, basi bora usikae naye na ondoka katika sehemu kama hiyo, kwa sababu utakuja kujikuta mahali pabaya sana. Utakuja kujikuta mahali pabaya sana. Ndio unaona kuna siku moja Mtume sallam amekaa na Bi Aisha. Bi Aisha anamwambia Mtume, hasbuka Safiya. Safia ni mke wake Mtume, Safia binti Huyai, na Aisha ni mke wake Mtume. Sasa wivu, Aisha anamsema vibaya Safia mbele ya Mtume, anamwambia anakutosha huyu Safia. Maana yake Safia anaashiria kwa mkono kwamba ni innaha qasira, ni mwanamke mfupi huyu. Ndio unaona kulingana na hadithi hii, kusengenya si kwa ulimi peke yake, hata kwa nyusi au kwa macho au kwa vitendo au kwa kidole ukaashiria, hiyo ni kusengenya vile vile. Mtume Muhammad sallam akamwambia Bi Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat fil bahr, law muzijat bima'i bahr lamazajathu. Umetaja neno ambaye lao ingechanganywa na maji ya bahari, basi ingebadilisha rangi ya bahari. Kwa hivyo ikiwa Bi Aisha ametaja neno moja, hii neno moja inaweza ikabadilisha rangi ya bahari. Ni maneno mangapi ambayo tumeyazungumza kwa ubaya leo kuhusu watu? Bahari ingefaa kuwa rangi gani leo?
Lau yatatupwa baharini, lau yatatupwa baharini. Kwa hivyo ndugu Muislamu, pata kujua hii hadithi ambaye Bi Aisha amemsema mke mwenza ambaye ni Safia. Mpokezi wa hii hadithi ni Aisha mwenyewe. Aisha ndo ambaye anaelezea jambo ambaye ilimfika katika dhambi ambayo aliwahi kuyafanya. Maana yake hii dhambi kila mmoja wetu anaitekeleza, kuanzia wakubwa na wadogo mpaka maimamu wa msikiti, makhatibu, ulama, wanazuoni. Na mimi nahitaja maudhui hii, anwani hii, kwa kuwa inanihusu mimi mwanzo kabla ya nyinyi. Ikiwa Bi Aisha ameyazungumzia haya, ilikuwa inamuhusu yeye, mimi na wewe ni kitu gani jamani? Mimi na wewe ni nini? Kwa hivyo nitakana tuzungumze mambo ya kheri kwa ndugu zetu Waislamu. Kuna mambo mengi ya kuongea Waislamu. Leo watu wanakaa katika mabarza, wanakaa katika vikao, kazi yao ni kuwasema watu, wala hawajali. Mwanamke anatoka na kwenda kwa wanawake wenzake, anakwenda kumsema mme wake vibaya, kumbe hajui anamsengenya mme wake huyu, na anahatarisha matendo yake mwenyewe, hana habari. Ndugu Muislamu, sisi Waislamu tunapokutana kila mara tunatoleana salamu. Assalamu alaikum, maana yake amani iwe juu yenu. Tunaombeana dua. Yule ambaye anayemkuliwa yeye pia anaitikia wa alaikumus salam. Lakini maana yake nyingine wanasema wanazuoni, wewe unapomtolea Muislamu ndugu yako salamu, assalamu alaikum, maana yake usiwe na wasiwasi na mimi, mimi ni ndugu yako Muislamu, mimi siwezi kukudhulumu, siwezi kumwaga damu yako, siwezi kukufanyia khiana, siwezi kukuharibia jina, siwezi kukusema vibaya. Vipi leo unamtolea mtu salamu alafu unakwenda nyuma ya mgongo wake unaanza kumsema vibaya? Iko wapi assalamu alaikum? Wewe unamtolea mtu salamu alaikum alafu unakwenda nyuma ya mgongo wake unamdunga na kisu, unataja aibu zake. Sasa salamu alaikum iko wapi? Watu wanatakana wafahamu ili neno maana yake ni nini katika maisha yetu Waislamu. Waliyadhu billah. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tupate kujua hii ni katika madhambi hatari duniani, hatari, na tutakuja kuelezea hapa. Hata kuna siku Mtume sallam aliwahi kupanda mimbar siku ambayo ilikuwa si Ijumaa, na Mtume anapopanda juu ya mimbar siku ambayo si ya Ijumaa ama siku ya Idi, basi upate kujua kuna jambo nzito anataka kuwaeleza Waislamu. Akawaambia Waislamu, ya ma'shara man amana bilisanihim walam yadkhul al-imanu fi qalbihi, enyi mkusanyiko ya wale ambao wameamini kwa ndimi zao lakini imani bado haijaingia kwenye nyoyo zao. Hapa Mtume alikuwa akizungumza na wanafiki, na wanafiki ni miongoni mwetu sisi, na hii hadithi ni umumu lafz, inamuhusu kila Muislamu. Mtume akawaambia, la taghtabu nnas, msiwasengenye watu jamani, wala tattabi'u awratahum, wala msifatefate aibu zao, mtakujua watu wanaishi vipi, wanafanya nini. Waman tatabba'a aurata akhihi muslim, na yeyote ambaye atakayefuata aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabba'a Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu naye ataanza kufuatilia aibu zako wewe. Waman tatabba'a Allahu auratahu fadhahahu walau kana fi jawfi baitihi. Mtume sallam anasema na Mwenyezi Mungu atakapoanza kufuata aibu zako wewe atakufedhehesha hata lau kwenye kichochoro cha ukuta wa nyumba yako. Wewe leo unafatafata mambo ya watu na yako mwenyewe imekushinda jamani. Nani ambaye hana dhambi hapa? Kila mmoja wetu ana dhambi yake, na saa nyingine dhambi yangu ni mbaya zaidi kuliko yako, lakini wewe unaona ya mwenzako, yako huyaoni wewe. Leo sisi hapa wengi wetu ni hodari kutaja maisha ya watu, mtoto wa fulani bana, mke wa fulani bana, nyumba ya fulani bana, lakini ukiingia ndani ya nyumba yake, wala haula wala quwwata illa billah.
Yake ni mabaya zaidi. Kwa hivyo yashughulikie yako mwanzo, ndugu Muislamu, namna utayatatua wewe kabla hujaanza kuingia katika maisha ya watu. Wewe leo unataja aibu za watu na kuwasema kwa vibaya kana kwamba wewe ndio ambao umekamilika sana. Wewe madhambi yako mwenyewe imekushinda. Kwa nini usiyafikirie hayo? Wewe leo unamtaja mtu kwa vibaya